Na bila kumung'unya maneno, ninatoa msimamo wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana dhidi ya mashambulio ya vyama vingine dhidi yetu. Wengi wamekuwa wanazungumza huko na nyinyi mnawasikia. Sasa hao viongozi, kwa mfano tutawataja hata majina. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu na makamu wake John Heche wamekuwa wanazunguka kila pahala kwa kauli yao moja ya no reform no election. Sasa sisi tunawapa majibu yafuatayo kwamba hiyo no reform no election wakaifanye ndani ya chama chao, kwa sababu nyinyi mtakuwa mashuhuda. Mwenyekiti wao amepatikana siku chache zilizopita, na kabla hajapatikana walikuwa wana mauzauza ndani ya chama chao. Moja ya lawama, sio mie nazisema, wao walizisema, wanasema chama chao kimegawanyika. Sasa mwenyekiti wao anao wajibu wa kukiunganisha. Sasa hivi wanasema hakuna mgawanyo sawa wa ruzuku, mwenyekiti wao anatakiwa kulishughulikia hilo. Kwa hivyo chama chao pia organization yake haiko sawa. Chama chao pia kina rushwa iliyo tamalaki. Mwenyekiti mwenyewe alisema, mwenyekiti wao wakati anagombea alisema chama chake kina rushwa ya ajabu. Kwa hiyo sisi tunamuomba asije kushindana na chama ambacho kimejipanga kiutaasisi, chama kikubwa, chama ambacho ni kikubwa barani Afrika na duniani, chenye misingi imara ya kinidhamu. Wao wametawanyika. Ninawaambia hivi, kama wanaendelea hivyo tutawapiga tena na hawatatafuta mchawi, kwa sababu mchawi ni wenyewe. Hawajarekebisha ndani kwao kwanza, wanakuja kushindana na sisi ambao tuko vizuri. CCM oye! CCM safi! Lakini pia makamu wao John Heche anazunguka mara kadhaa, anasema unajua uchumi wa nchi hii ni mbaya, hauendani na hali iliyopo, sijui rasilimali tulizonazo haziendani na uchumi wetu. Sasa ni mjibu John Heche kwamba chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, ukisoma ripoti ya Global Peace Index ya mwaka 2024, Crime Index ya mwaka 2024, ukisoma ripoti ya Human Development Index ya mwaka 2024, ukisoma ripoti ya Global Safety Index ya mwaka 2024, zote hizi zinaonesha Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye amani duniani. Tupige makofi kwenye hiyo. Na hayo ni matunda ya Dr. Samia. Samia oye! Na barani Afrika ni nchi ya saba kwa kuwa na amani. Lakini Heche hajaishia hapo, anakashifu uchumi wetu. Tunamjibu hivi kwamba ukisoma ripoti ya World Bank, ukisoma ripoti ya Africa Development Bank inaonesha Tanzania uchumi wake unakuwa kwa wastani wa asilimia 5.5, ambayo inaiweka kwenye nafasi ya saba kati ya nchi 54 za Afrika. Tupige makofi kwenye hiyo. CCM oye! Samia oye! Hapo padogo. Lakini lingine wanalotembelea wanazungumza, unajua kuna changamoto ya ajira, changamoto ya ajira, hawa CCM wameshindwa. Tunawajibu hivi, changamoto ya ajira ni changamoto ya dunia nzima. Na nitakupeni mifano. South Africa, changamoto yao ya ajira kwa sasa hivi imefikia kwenye usugu wa asilimia 54.7. South Africa. Mali asilimia 43. Kenya majirani zetu asilimia 13.4 ndio usugu wa tatizo lao. Zambia hapa asilimia 17.8. Uganda asilimia 12.7. Tanzania ni asilimia 8.8. Amuoni kama tuko chini? Si tuko chini? Wazungumze ukweli. Sisi ni asilimia 8.8 na initiative zinafanyika. Uongo kweli? Fedha za halmashauri asilimia 10 ni kwa ajili ya kusolve changamoto za kiuchumi. Uanzishaji wa miradi ya BBT ni kwa ajili ya kusolve changamoto za kiuchumi. Kubadilisha mitaala ya elimu ili iwe elimu ambayo inamwandaa mwanafunzi kukabiliana na mazingira ni solution ya changamoto za kiuchumi. Jana mmemwona Samia, rais wetu mpendwa, akiwa Tanga anahamasisha kuwepo na kiwanda Ni katika kusolve changamoto za kiuchumi. Kuanzisha vyuo vya ufundi ni katika kusolve changamoto za kiuchumi. Kuwawezesha wanafunzi, kuwaongezea pesa ya kula wakiwa vyuoni ni changamoto za kusolve. Sasa hao wanataka CCM ifanye nini? CCM hii mnayoiona, ukisoma ripoti mbalimbali, ndio Tanzania inaongozwa kwa rural electrification. Yaani sisi tunaongoza kwa mtawanyo wa umeme vijijini. Piga makofi kwa Samia. Sisi tunaongoza kuwa ni nchi ambayo Afrika Mashariki na Kati, ambayo maeneo yake yote yameunganishwa na barabara tarmac road. Piga makofi kwa Samia. CCM itaendelea kudumu, na kama wanaendelea na utani wao tutaendelea kuwapiga mpaka panapo majaliwa atakaporudi Bwana Yesu Kristo. Sasa tunawaomba waachane na siasa zinazohusudu migawanyiko, siasa za uongo, siasa za kitapeli, siasa zenye tija kwenye nchi hii ni siasa za mipango endelevu, siasa zenye mipango na vitendo, na siasa hizo zinafanywa na Chama cha Mapinduzi. Piga makofi kwa sisi.